Na afya za msingi kwa maana zahanati, nini tumekifanya kwenye vituo vya afya? Pamoja na kuona vituo vya afya hivi viwili vya Sabasaba na pale Mafiga, sasa hivi tumetanua vituo vya afya Tungi kwenye eneo lile la zahanati, tumepandisha hadhi kutoka zahanati sasa hivi kuwa kituo cha afya, na wale waliofika pale wanaona. Na sasa hivi tumepeleka fedha milioni 120 ili kukamilisha baadhi ya miundombinu, tuanze kutoa huduma za kituo cha afya katika eneo lile, na vifaa tiba tumeanza kununua, lakini watumishi tayari tumeshaanza kuwapangia pale zaidi ya 20 ili waweze kutoa huduma kwa ngazi ya kituo cha afya. Lakini ukiachana na Tungi, ukienda Lukobe kule tunafahamu eneo lile ni jipya na wananchi wengi wanahamia katika eneo lile, na tuna takriban wananchi zaidi ya 30,000 kwa mujibu wa sensa yetu. Tumejenga kituo cha afya na kile kituo cha afya sasa hivi kimeanza kufanya kazi, na sasa hivi tunaendelea kuboresha kwa maana ya kupeleka miundombinu ambayo itasaidia katika eneo lile. Lakini ukiachana kituo cha afya kile cha Lukobe, wenzetu wa pale Mazimbu, baada ya wenzetu wa afya kufanya ukaguzi, jengo lile wameliona linafaa kabisa kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo sasa hivi tunapata mgao wa dawa, tunapata mgao wa vifaa tiba katika eneo lile la Mazimbu kama kituo cha afya, na tunaendelea kuboresha sisi miundombinu ya eneo lile na kuona wale wa pembeni wanaotusogelea tunawezaje kuwalipia fidia ili tuweze kuliongeza lile eneo na kufanya kituo cha afya kikubwa ndani ya manispaa yetu. Lakini ukiachana kituo kile cha afya, tuna kituo cha afya cha muda mrefu cha sana cha Sina, na chenyewe mwaka huu tunapeleka fedha kuhakikisha miundombinu ya eneo lile la Sina, kwa maana kata ile ya Mafisa tunamaliza, na katika bajeti hii ambayo mmeisoma tumeweka fedha za kumalizia 100%. Kwa hiyo mnaona jinsi gani kwenye eneo la afya ndani ya manispaa hii tunaenda kutekeleza kwa kiasi kikubwa. Tunaamini 2025 tunaenda kwenye uchaguzi, sisi hatutegemei tena mwananchi wetu kwenda kwenye hospitali ya mkoa kwa maana kufanya operation zile za kawaida, hasa kwa kina mama wale wanaojifungua. Lakini ukiachana miundombinu hiyo pale Nane Nane, Mafiga na Sabasaba, kwenye bajeti ambayo tunatekeleza sasa hivi tunaenda kujenga theater kubwa ya kisasa. Hatutaki tena mama zetu wakitaka kujifungua wakipata shida kidogo twende hospitali ya mkoa. Sasa hivi pale pale huduma hizo watazipata, na tumeanza na pale Sabasaba kwa kutengeneza minor theater sasa hivi. Wale akina mama ambao wanataka kujifungua matatizo yale madogo tunamaliza pale pale, na mmeona tija. Lakini ukiachana na hivi vituo vya afya, ndani ya miaka hii miwili tumeweza kujenga hospitali yetu ya manispaa tukiifanya hospitali ya wilaya kwenye eneo lile la Mkungu, na tumeanza kutoa huduma ya mama na mtoto. Mpaka sasa hivi takriban katika hii miezi miwili tuna akina mama waliojifungua pale 80, na sisi kama manispaa tunaenda kuendelea kutoa huduma. Ile OPD yetu haijamalizika, tunapeleka zaidi ya milioni 100 kwenda kumaliza ile OPD, lakini sasa hivi tumepokea tena fedha milioni 500, tunaenda kujenga wodi ya kina baba, tunaenda kujenga wodi ya kina mama na watoto, ili kuhakikisha kwamba ile hospitali yetu ya wilaya inafanya kazi vizuri. Nafahamu sasa hivi ukienda pale kama poli, niwahakikishieni baada ya miezi miwili tunaenda kufanya landscaping katika eneo lile, mtaona.